Ya kukubalika ama kubaliwa.
Amen.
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 Kwa sadaka yenye kibali au kukubalika au kukubaliwa, inatakiwa sadaka inayompendeza Mungu.
Amen.
Sasa kabla ya yote tutaona sadaka ni nini.
Amen.
Sadaka kumbe ni tendo la imani linalosindikiza muamini, linalomsindikiza imani na kuonyesha msisitizo kwa Mungu juu ya mahitaji ya muamini. Sadaka ni mbegu ya utoaji inayotokana na imani ndani ya mtu apandaye kwa imani bila choyo kwa shamba la Mungu, akitegemea kuvuna kwa wakati wa Mungu mahitaji yake aliyoyaomba kwa imani. Sasa tunaona maana ya neno sadaka. Tumejua kumbe ni tendo la kiimani.
Amen.
Mtoaji wa sadaka kwanza anatakiwa awe na imani. Sadaka hii ninayoitoa itaniletea matokeo. Sadaka hii ninayoitoa itaniletea uponyaji. Sadaka hii ninayoitoa itanifungulia mlango wa uchumi wangu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Katika kitabu cha Waebrania tunamuona daktari aliyekuwa na Luka, tabibu, anaandika waraka kwa Waebrania kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Amen.
Manake unapokuwa na imani unakuwa na uhakika wa mambo uyatarajiwayo.
Amen.
Kama hapo ulipo kuna jambo unalitarajia litokee kwenye maisha yako, pasipo imani haliwezi kutokea.
Amen.
Sasa na unapomtolea Mungu sadaka, unakuwa na imani ya kutarajia kwamba sadaka hii itasababisha mambo ninayoyatarajia yatokee.
Amina. Amen. Amen.
Tunapewa habari za Habili. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, nayo ikakubalika, nayo ikaleta kibali.
Amen.
Habili alikuwa ni mtoto wa pili wa Adamu, lakini yuko mtoto wa kwanza aliyekuwa anaitwa Kaini.
Amen.
Hawa wote walikuwa ni watoto wa Adamu. Sema amina.
Amina.
Habili alikuwa ni mfugaji, lakini Kaini alikuwa ni mkulima. Kila mmoja aliazimia moyoni mwake kwa ajili ya kutoa sadaka.
Amen. Amen.
Habili katika kutoa, aliyeanza alikuwa ni mkubwa, na kawaida kabisa ni lazima aliyetangulia aanze kutoa sadaka. Sema amina. Ndio maana wakati wa utoaji ni lazima kuhani aliyekaa kiongozi awe mtangulizi wa kutoa sadaka.
Amina. Amen.
Haijalishi ni kwenye vituo, haijalishi mko kwenye zoni ya aina yoyote, lazima viongozi wawe ni mfano kwa ajili ya kutoa sadaka, kwa sababu wao ndio wazaliwa wa kwanza, na waumini wote wanatazama kwamba kiongozi fulani hajainuka.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kama amejipa uhalali wa kutokutoa, na mimi basi kumbe hakuna tatizo. Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sasa nini kilitokea? Alianza mkubwa aliyekuwa anaitwa Kaini, naye akatoa sehemu ya mazao ya ardhi aliyokuwa akiyalima. Alipotoa ile sehemu, walikuwa wana desturi ya kuyachoma, ya kuyapika, na moshi wake unapoinuka juu ndipo wanajua kwamba sadaka imekubaliwa ama haijakubaliwa. Biblia inasema moshi wa Kaini ukawa unasambaa chini, lakini wa Habili alipoitoa ya kwake ikawa inaenda juu mbinguni.
Amen. Amen.
Akajua hakika sadaka yake imepata kibali mbele za Mungu. Sasa Kaini alitoa mazao ambayo yalikuwa ni yale yaliyochoka, yale ya mwisho kabisa, akaenda akamtolea Mungu wake. Mungu alipoona kwamba ametoa yaliyo hafifu akaacha mazuri, hakukubali sadaka.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Lakini jambo lotakiwa kulikumbuka kwamba wote walitoa sadaka, wote walikuwa kwenye msururu wa sadaka. Kwa hiyo mnaweza mkawa ni watoaji wa sadaka wazuri, lakini mkawa ni sadaka ya Kaini, ikawa ni sadaka ambayo haina kibali.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo. Na mtu yoyote mtoaji wa sadaka anaijua sadaka anayoitoa, je, ni sehemu ya ile Aliyotaka, ama ni ile ambayo kwake ameiona kwanza hata akibaki nayo haitamsaidia.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Yale mazao ya Kaini aliyoyatoa yasingefaa hata kwa kuuza, yasingefaa hata kwa kula, hata kuiyageuza kuwa mbegu yasingewezekana. Hivyo akaona ni vizuri akamtolee Mungu wake. Sema amen. Lakini Habili yeye alitafuta mnyama aliyenona, alitafuta mmojawapo wa kondoo ndani ya zizi lake ambao alimpenda sana, ambao alijua nikimuuza huyu nitapata faida kubwa sana, na endapo sitamuuza nikamfuga atanizalia, ataniletea watoto wengine na nitapata faida kubwa.
Amen.
Lakini akaona si kitu, akawachukua akaenda kutoa sadaka kwa Mungu wake.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa nini kilianza kwa Habili? Manake alianza katika nafsi yake, alianza katika moyo wake kuiandaa ile sadaka. Sadaka ni maandalizi. Sadaka haikurupukiwi. Sadaka sio kama umeamka usingizini.
Amen.
Sadaka lazima ujiandae. Kama unaabudu Jumapili pekee, ni lazima toka Jumatatu mpaka ifikapo Jumapili umeshajiandaa kwa sadaka yako. Sema amen. Sio kwa sababu leo umekuja kanisani umeona bahasha zinapita na wewe ukaona hapana, nisibaki hivi hivi, ngoja tu nichukue.
Amina.
Na unapoweka unaficha watu wasione, unaficha hata wewe mwenyewe hutaki kuiangalia kwa sababu hakuna maandalizi. Sema amen.
Amen.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Fanya maandalizi ya sadaka, utaona matokeo makubwa. Kama ilivyo unavyoandaa mambo yako mbalimbali katika maisha, na sadaka iwe ni sehemu ya kuandaa katika maisha yako. Sadaka isiwe ni kitu cha kushtukiza. Sadaka isiwe ni kitu cha kukurupuka. Ili tuone matokeo ya sadaka ndani ya mwezi huu wa tano, tuwe na maandalizi katika mioyo yetu, toka majumbani hata makazini.
Amen.
Kama una mshahara wako, jua kwamba kuna sadaka ya Mungu pale, ili Mungu aendelee kulinda ile kazi yako, Mungu aendelee kuinua ile kazi yako, ili Mungu aendelee kukupa ulinzi wa afya, aendelee kukuepusha na mabalaa. Ni lazima uwe mtoaji wa sadaka. Na shetani akitaka kukuvamia, anachoangalia kwenye system ya maisha yako, anaangalia umejitoaje kwa Mungu wako ukiwa na imani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya. Unaposikia mtu analindwa na Mungu, halindwi tu kwa sababu anasali, halindwi tu kwa sababu kila siku yuko ibadani. Je, una imani na imani yako ina utoaji wa sadaka? Nilikwambia hawa maadui tunaopigana nao, wachawi tunaopigana nao, wale watambika mizimu ambao wanatushikilia maisha yetu, asilimia kubwa, 80% huwa wanatoa sadaka, na sadaka zao si za kitoto.
Amen.
Sema amen. Wewe unaweza ukaenda kanisani mwaka mzima, ukihesabu sadaka zako hazitoshi hata kununua jogoo, lakini kuna mtu kila mwezi anatoa sadaka ya ng'ombe. Sema amen. Kila mwezi anatoa sadaka ya mbuzi.
Amen.
Ukihesabu za kwako toka Januari ilipoingia na ukafurahia mwaka ukasema huu mwaka ni wa kwangu, huu mwaka ni wa kwangu wa kuinuliwa, ni wa kwangu wa kubarikiwa. Lakini Mungu akitafuta imani yako ndani ya sadaka ili upate baraka, haioni. Anahesabu toka Januari mpaka sasa hivi, unaweza kukuta ni 50,000 iko kwenye akaunti yako ya kiroho ya mbinguni. Sema amen.
Amen.
Mchawi anayepigana na wewe, akaunti yake kwa shetani aliyowekeza ni kubwa. Ameshatoa sadaka za kupita, ameshatoa mafungu ya 10, ameshatoa mashukrani, lakini ndio una kila ukienda kanisani ile 1,000 yako sadaka yako ndani ya mwezi 1,000 mara 4 ni shilingi 4,000. Sijui kama naongea na watu hapa.
Amen.
Yaani nasema hivi, sadaka yako ya mwezi mzima kila Jumapili 1,000 kwa mwezi ni 4,000. Je, Mungu wako ni wa 4,000? Muulize jirani yako, Mungu wako ni 4,000? Uthamani wa Mungu wako unatokana na gharama ambayo unailipa. Yeye alijua uthamani wetu, ndio maana alienda kulipa gharama pale msalabani kwa kumwaga damu. Akajua kwamba hawa wanadamu bila kumwaga damu yangu hakuna chenye thamani zaidi ya uhai wangu.
Hakuna chenye thamani zaidi ya damu yangu. Akaamua kujitoa sadaka yeye mwenyewe ili wewe uendelee kuheshimiwa na uwe na uhai. Je, Mungu wako thamani yake ni 4,000 katika mwezi? Kila mtu na ajihoji, kila mtu na ajiulize, sema amina.
Amina.
Lakini ninachotaka nikwambie, ili sadaka yako ikubalike, tunatafuta kibali cha sadaka. Ni mara nyingi sana tumetoa sadaka na sisi wenyewe tunajihesabia kwamba tumetoa sadaka. Je, sadaka hizi zilileta kibali? Zilikubalika mbele za Mungu kama ilivyokubalika sadaka ya Habili? Ni maulizo. Kama ilikubalika, basi matokeo ya sadaka ile tungeyaona ama tungeyapata. Na je, kwa nini hatuyapata? Jibu ni kwamba hazijapata kibali mbele za Mungu. Sema amina. Sema amen mpaka wachawi wapigwe.
Amina.
Sasa tunamuona Ibrahimu. Ibrahimu alipokuwa anaomba Mungu ambariki mtoto, alikuwa anatoa sadaka nyingi sana. Na kuna kipindi alitoa sadaka ya chakula. Biblia inasema walienda watu watatu nyumbani kwake.
Amen.
Akiwa ameketi, Ibrahimu akawaona watu watatu wanakuja, akaikimbilia kuwalaki. Alipoenda kuwalaki, akawaketisha, alisema na mkewe Sara kwamba pika chakula kizuri, leo tuna wageni. Na yeye pasipo kujua anaowapokea ni wakina nani, pasipo kutambua waliomjia ni ujumbe kutoka mbinguni na Mungu akiwepo katikati yao.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa na desturi ya kutoa sadaka pasipo maumivu, pasipo manunguniko, akatengeneza chakula kizuri, na walipokula kile chakula ndipo baraka ya mtoto ilipotokea.
Amen.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Sema amina mpaka mizimu inyamaze kimya.
Amen.
Sasa